Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyo. Maana unaamini ya kwamba kuna kitu ninakipokea, lakini hicho kitu kwa tafsiri ya nje hakipo. Haleluya. Kwa hiyo anaposema ya kwamba tendo lolote lisilotokana na imani, hilo ni dhambi. Kwa hiyo kunywa ama kula mwili wa Kristo bila imani, bila tarajio lolote, bila kupata kitu chochote, bila kutegemea kupata kitu chochote, hicho ambacho unafanya ni dhambi, na kama ni dhambi utapata hatia kwa sababu ya dhambi hiyo. Kuna watu katika huu ushirika wa meza ya Bwana ambayo imetolewa kwenye kanisa lake wa mahali popote, wameshiriki, wamekula nyama ya mtu na wamekunywa damu ya mtu, na wengine katika hiyo imani ama katika huo ushiriki wamekunywa fruto, wamekula na mkate. Kati yao wawili, wewe umekula ipi? Wengi wetu tumekula mkate na wengi wetu tumekunywa fruto, lakini wachache sana ambao wamekula mwili wa Kristo, na ni wachache sana ambao wamekunywa damu ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nataka kwenye majira haya ambayo tutaenda kushiriki, usile mkate, usinywe fruto. Amen. Nataka ukale mwili, nyama ya Kristo, na ukanywe damu ya Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17. Mtume Paulo anasema hivi, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Hebu sema, mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa hiyo kama haupati kitu, maana yake unafanya kwa nini? Kwa hasara. Imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yanayofanya nini. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unakitarajia kukipokea, lakini kwa jinsi ya kimwili inawezekana hakipo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa anaposema wanaposhiriki kwa imani, maana yake kuna kitu ambacho walipaswa kukipokea, na kwa sababu hawajapokea walichokusudiwa wakipokee kwenye lile kusanyiko na kule kushiriki kwao, matokeo yake wamekuwa wakipata nini? Hasara. Kwa hiyo anapowaambia kwamba mmekutana sawa, lakini sio kwa faida, lakini mmekutana kwa hasara, maana kuna kitu ambacho walikipoteza ambacho walipaswa kukipata hawajakipata, na kwa jinsi hiyo wakapoteza na zaidi ya kile ambacho walipaswa kufanya nini? Ulikuwa na mtaji wa shilingi 500 ukafanya biashara, badala ya kupata 500 urudishe mtaji wako ukapata 400. Unasema nimepata nini? Nimepata hasara. Hao watu kuna madhara ambayo yalitokezea kwa kule kukutanika kwao. Kwa nini nazungumza hii pointi hapa? Kwa sababu hii. Tumeenda wote kushiriki meza ya Bwana, sawa eh? Kuna ambao hawajawahi kushiriki wako hapa. Wangapi hawajawahi kushiriki meza ya Bwana?
Tumeenda wote kushiriki meza ya Bwana. Kuna mmoja ambaye ameshiriki kwa hasara, kuna mwingine ambaye ameshiriki kwa faida. Sawa? Kuna mtu ambaye ameenda hapo hajashiriki. Au watu wanakuwa kwenye fungu gani? Ina maana huyu ambaye ameshiriki kwa hasara atakuwa ni sawa na yule ambaye hajashiriki. Huyu ambaye ameshiriki kwa hasara atapata hasara heri ya yule ambaye hajafanya nini? Hajashiriki. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mtume Paulo anawaambia kwamba ukweli mmekutana sawa, ukweli mmekula sawa, lakini hayo yote mmeyafanya na hayo yote mmeshiriki, lakini mmeshiriki kwa nini? Kwa hasara. Alafu nawaambia hivi, zile sababu za hasara ni nini? Nasema hivi, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. 19. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Mstari wa 20. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana. Kwa hiyo anawaeleza sababu ya kwamba haiwezekani kwenu kula chakula cha Bwana kwa sababu ametamka hapo juu. Niende kwenye mstari wa 21 anasema, kwa maana kila mmoja hutangulia kukitwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Sasa nisikilize. Hapa nazungumza na utaratibu ambao uliharibika. Watu wanaenda kanisani, wanaenda kula chakula cha Bwana ama kushiriki meza ya Bwana kama kutimiza sheria. Walikuwa wanaenda kushiriki meza ya Bwana, wengine wakiwa wamelewa, wengine wanaenda kushiriki meza ya Bwana, wengine wakiwa wana shauku tu ambayo wameiweka hapo kama njaa. Kwa hiyo hawaendi kwa imani, wanaenda na wao kutimiza kanuni na sheria ya kanisa. 22 anasema hivi: je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuyatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, siwasifu, la, siwasifu kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo alikuwa anazungumza nao ya kwamba jamani, jambo hili sio la kimwili, jambo hili ni jambo la kiroho. Kwa jinsi gani? Kwa nini nawaambia wengine mnakuja kula? Ina maana huko nyumbani kwenu hakuna sehemu za mahali pa kula chakula. Fikiri labda ilikuwa ni inachukua sababu ingekuwa inachukuliwa mkate wa kawaida kabisa. Kama ni chapati, wanachukua chapati za kawaida wanaziweka hapo. Na wengine wakawa wanakuja sasa, leo nyumbani sili nini, leo kanisani kinawaka leo. Kwa wanakuja pale si kwenda kushiriki mwili. Mtu anaweza kaenda kufika pale akapiga vipande vyake viwili vya chapati. Kwa hiyo wakawa wanalipeleka jambo hili kimwili. Mtume Paulo anawaambia jamani, hili si jambo la kimwili. Kama mtu umekuja hapo una njaa zako, nenda kale nyumbani kwako, ama pitia kule kwenye vibanda vya kina mama ntilie, nendeni mkale kule. Mkishamaliza kula, tunachokifanya hapa si kuweka alama ya kwamba umekula. Hili ni jambo la kiroho.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie. Hili ni jambo la nini? La kiroho. Kwa hiyo vitu ambavyo anazungumza Paulo, anazungumza vitu hivi ya kwamba sio vitu vya kimwili, vitu hivi ni vitu vya kiroho. 23. 23. Kwa Maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa aliutwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu. Akasema, huu ni mwili wangu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Naomba tuende kwenye kitabu cha Luka mstari wa 14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimeitamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. 17. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. 18. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. 19. Akautwaa mkate, akaumega, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Naomba uangalie neno moja pale. Angalia neno moja pale. Yesu anasema ya kwamba huu ndio mwili utakaotolewa kwa ajili. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi. Sio utakao. Sasa ulikuwa unasema amen, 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 amen. Asemi utakao, anasema unaofanya nini? Unaotolewa. Kuna tofauti ya utakao na unao, ambao kwa mujibu wa maandiko tungeliona neno hilo ni neno la kimakosa, kwa sababu wakati huo Yesu bado alikuwa hajafanya nini? Hajatolewa. Sawa? Alafu anawaambia mwili huu unaotolewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo alikuwa anazungumza lugha ya imani ya kupokea kitu. Hivi, hebu tuombe lugha ya imani. Sawa? Tuombe lugha nini? Ya imani. Baba, tunaomba Mungu. Wangapi wanahitaji magari? Sasa hebu tuombe lugha ya imani. Omba gari. Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninaomba Baba Mungu unipe gari katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe Mungu ni Mungu unayetoa na ni Mungu unayejibu. Amen. Sema amen. Wangapi wana magari? Ndio hii tatizo, ndio hili sasa. Kwa sababu tunapoomba kwa imani, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko, ukiuambia mlima huu ng'oka, uende ukatupwe wapi? Usipoona shaka nafsini mwako, bali uamini ya kwamba hicho ulichosema kimetukia, kimekuwa cha kwako. Kimekuwa cha kwako lini? Kimekuwa cha kwako lini? Yaani baada ya kuamini, yani ni sawasawa sasa hivi jamani, unamuomba Mungu ya kwamba mvua inanyesha kubwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba mvua ikatike. Katika jina la Yesu, kuanzia sasa Mungu, kwa imani Umejibu, ninapokea. Ukitoka hapo usijizuie mvua, kwa sababu imani inakupa uhakika ya kwamba imeshakuwa nini? Imeshakuwa yako.
Amen.
Swala la kushiriki meza ya Bwana ni swala la nini? La imani. Anasema ya kwamba huu ni mwili sio utakaotolewa wakati mimi nachinjwa. Anazungumza kitendo cha saa hiyo hiyo. Unaposhiriki mwili wa Kristo au shiriki uliopita, ya kwamba Yesu alichinjwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo ninashiriki kiporo cha mwili wa Yesu. Imani, kile kitu kinakuwa fresh saa hiyo unapoamini. Watu wengi tunamwomba Mungu atupokee kwa sababu hatuna imani. Tunashiriki mwili lakini tunapata hasara kwa sababu kitendo cha meza ya Bwana kimefungwa kwenye imani. Na kuna vitu ambavyo vingetusaidia ambavyo haviko kwa jinsi ya mwili, vimewekwa kwenye mfumo wa kinini? Wa kiimani. Kwa hiyo kwa sababu hatuna imani, tunakula, tukishamaliza kula, baadaye ya kukua kiroho unadumaa kiroho. Ndio maana wengi wanaoshiriki meza ya Bwana, badala ya kupata faida tunapata hasara. Haleluya. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kabisa. Lakini nataka tu jambo hili uliweke ndani yako ya kwamba jambo hili ni la kinini? La imani. Jambo hili la nini? La imani. Sitaki uje ushiriki mkate na ushiriki nini? Na fruto. Nataka uje unywe damu ya Kristo.
Amen.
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 Amen. Lakini huyu ambaye tunataka kunywa damu yake ni Kristo Yesu. Haleluya. Ndio maana Mtume Paulo kwa mbeleni tutaangalia anaeleza vitu vingi ya kwamba kuna wengine ambao ni wagonjwa, kuna watu wengine ambao wana shida mbalimbali, kuna wengine ambao wana vifungo mbalimbali, lakini kwa sababu tu hamjaweza kupambanua, mmeingia kwenye hasara. Badala ya kupona magonjwa, mnaingia kwenye magonjwa. Lakini mtu ambaye anajua ushirika huo atatoka kwenye magonjwa kwa kushiriki meza ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Atatoka kwenye laana, vifungo kwa kushiriki nini?
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Atavutwa kuwa karibu na Mungu kwa sababu ukizungumza, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Walawi ile sura ya 17 na mstari wa 11 ya kwamba uhai wa mnyama uko kwenye nini? Uko kwenye damu. Anayekunywa mfano damu ya mbuzi kisusio ama damu ya ng'ombe, anakuwa amekunywa uhai wa nani? Akiwa amekunywa uhai wa ng'ombe au wa mbuzi, huyu mtu ndani yake panakuwa na uhai wa nini? Yeye ni nani? Nione umejua. Kwa hiyo atakayekunywa uhai wa Kristo, huyu mtu atakuwa nani? Ndio maana Mtume Paulo anasema siishi mimi, anaishi Kristo ndani. Uhai nilionao si wa kwangu tena, ila ni wa yule. Haleluya. Bwana Yesu.